Na tupo na Mikoi Kisugu leo tuna mengi zaidi ya kuzungumza kimichezo. Karibu sana mtazamaji wa PMTV. Tupo hapa, mimi naitwa Kaina, lakini leo nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Tupo naye hapa leo. Mbio zitakuwa nyingi, lakini leo tuzungumze naye yale ambayo yameendelea katika anga zima la kimichezo. Tunafahamu mnyama sasa hivi yuko pale Botswana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wake wa kimataifa ndani ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kisugu, mambo vipi?
Safi.
Mbona umeanza kwa kuguna?
Nimeanza kuguna, unajua siku zote nikifanya interview na wewe huwa nakuwa na mtihani mmoja.
Lazima ulizungumze kwa nini?
Unajua mimi Mzaramo, kwa hiyo una jina la Kizungu naitwa Kaina, sijui la Kiarabu. Sasa mimi kuitajaga naonaga shida.
Sasa hapo shida iko wapi? Si ushaitaja tayari.
Ah, shida unajua sisi Wazaramo tunashindwa kutofautisha kati ya R na L siku zote.
Kumbe.
Yes.
Sawa bwana. Vipi Ubaya Ubwela season 2 unasemaje?
Bado inaendelea vizuri, Ubaya Ubwela season 2 inaendelea vizuri. Na hivi ninavyozungumza na wewe timu iko kule Gaborone Botswana, imeshafika jana kwenye jimbo la Francisco lile town ambako ndiko tukacheza ile mechi. Naamini kwamba timu jana imefika kama kwenye saa 2 hivi ya usiku. Bahati nzuri nilipata nafasi kuwasiliana na watu ambao wako kule kwa muda mrefu, wa Tanzania ambao wanaishi kule Botswana, lakini pia wale wa Tanzania ambao wako South Africa wameenda kule Botswana. Nijaribu kuzungumza nao, hali imekuwa ni nzuri na Ubaya Ubwela season 2 itakwenda kufanya kazi. Unajua sisi tunachokiamini Simba Sports kwenye mashindano ya kimataifa ndio maisha yetu.
Ndio. Yaani kule ndo kwenu sasa pa kujiachia.
Ndio sehemu ya kujiachia.
Kabla hujafika kwa Kisugu.
Na ndio maana leo hii Kaina. Yes.
Kuna namna ambavyo ulikuwa unaiuelezea ule Ubaya Ubwela season 2 kabla mjacheza dabi.
Yes.
Yaani ulikuwa unauelezea kimbwembwe kweli kweli. Ndo vile ambavyo tumeuona ama kuna namna nyingine unabadilika?
Yes. Ubaya Ubwela dakika 90 kila mmoja ameuona. Performance ya Simba dakika 90 kila mmoja ameiona.
Ubaya Ubwela season.
Kila mmoja amekwenda kuridhika kuona namna ambavyo tumekwenda kusajili kikosi ambacho kilichokuwa bora. Kinachoumiza namna ambavyo tumepoteza tu matokeo. Lakini niwaambie wana Simba, kuna muda mwingine, hili sitaacha kulisema, nitaendelea kulisema kwamba kuna muda mwingine timu bora inaweza kukosa matokeo.
Timu bora?
Inaweza kukosa matokeo. Ninachoamini mimi tarehe 16, timu bora, timu iliyocheza vizuri imeshindwa kupata matokeo kwenye dakika 90. Kwa hiyo viko sababu zinaweza zikasababisha kupelekea timu bora kukosa nini? Matokeo.
Matokeo. Lakini sio kwamba ni mbovu. Sio kwamba ameshindwa.
Mimi naamini kila mmoja ameona Simba ni timu bora. Performance ya Simba kila mmoja ameona. Dakika 90 zimekwenda kufanyaje? Kuzungumza. Kaina, kuna muda mwingine nyinyi waandishi wa habari, mimi nikisema mnasema Kisugu umezoea kusema. Semeni ukweli kwenye mic hizi ili Watanzania wajue, ili Waafrika Mashariki na Kati wajue. Na ndio maana hii leo Simba tumepoteza dhidi ya mtani, inauma mara 6 mfululizo. Lakini tunaamini na tuna imani kwamba timu yetu itakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu mimi naamini kwamba tuna wachezaji bora, tuna wachezaji ambao wana quality mkubwa ambao watakwenda kuipeleka Simba kwenye malengo yake. Simba tunaishi kwenye malengo yetu.
Sasa nini kiliwakwamisha? Kama ubora unao, wachezaji bora unao, na ulizungumza ukasema miongoni mwa misimu ya usajili ambayo Simba amefanya balaa kweli kweli ni msimu huu. Sitegemei kuniambia Kisugu kama kuna mchezaji yoyote kama ulivyokuwa unalimkaga kipindi kile. Mechi inaisha mnafungwa lakini mchezaji bado anajiselfie. Sitegemei kusikia hilo.
Unajua nikwambie kitu kimoja, kuna vitu vingine havina sababu ya kutumia nguvu nyingi sana. Kilichotukwamisha Kaina, huwezi kukitamka ndani ya mdomo wako, lakini ndani ya nafsi yako unajua kwa nini Simba hakupata matokeo kwenye ile mechi.
Ni nini? Mimi ni juzi sasa hapo.
Na siku zote huwa nawaambia watu kuna vitu viwili, kuna mdomo na kuna nafsi. Mdomo sio kiungo cha kusikiliza, kiungo cha kukiamini ni nafsi. Leo Kaina unaongea kwenye mdomo wako, lakini kwenye nafsi yako unajua kwamba line 1 amesababisha Simba kupoteza matokeo katika ule mchezo. Unajua?
Yaani line 1 yule ambaye alichukua madaraka.
Unajua Kaina, unajua, sio wewe tu, hata ndugu yangu Amani Ndimbo anajua.
Mimi nimeanza kumsikia lakini mwenyekiti. Pengine labda niseme nilijua kupitia.
No, kabla tujakwenda mwenyekiti hatujamsikia. Kwani mpira mchezo wa kujificha? Mpira sio mchezo wa baba na mama ambao wakiingia ndani wanafunga mlango pap.
Hii ndo refa nambari 1.
Mpira uko wazi. Na ndio maana Kaina nizungumze na wapongeza bodi ya ligi, wamebadilisha kanuni kwamba kuna muda mwingine tunalazimika kuchukua uamuzi kutoka nje kuja kusimamia mechi zetu.
Kanuni mpya. Amkulisema hilo kabla ya mechi lakini.
Hatukuwahi kusema kwa sababu tayari kwenye makubaliano yanaonekana kwa kauli ya mwenyekiti washakubaliana, kinachohitajika ni matekerezo. Leo sisi tumecheza tarehe 12.
Ndio.
Tulivyomaliza tarehe 12 waamuzi wamekuja kutangazwa kabla ya siku 2 ya nini? Ya mechi. Maana yake management ya Simba wangetoka hadharani na kusema hatuwezi kucheza katika mchezo, ndio yale yale.
Ya Machi 8. Au vipi? Hatuchezi. Hatuji. Kwa Kisugu kilichokwamisha kabisa mnyama kuto kupata tabasamu lake.
Mimi naamini Mimi naamini moja ya sababu iliyotukwamisha ndi hiyo.
Sababu kubwa.
Lakini hoja inakuja, tulifunga mangapi yakakataliwa?
Sasa hapo ndo tujiuliza.
Ngoja ngoja Kaina, mimi nakujua kukimbilia wewe.
Hapo ndo ujiulize Kisugu. Hapo ndo ujiulize sasa.
Jibu liko hivi, yawezekana hatukufunga lakini tumesababishiwa tufungwe.
Kia maneno
Si umeelewa vizuri? Tumesababishiwa tufanyeje? Tufungwe. Hakuna mtu aliyekataa. Mimi huwa nasema hivi, mwanadamu ana majina matatu au mawili.
mawili matatu.
Tokea juzi mimi ukiniambia Pacome malizia imamu,
Ukiambiwa
Pacome malizia imamu, amekaa mbele kule kama anaongoza watu kwenye imani, anafunga goli.
kwa ina maana alikuwa nje kabisa.
Nani asiona? Yaani ile picha ukiichukua ukimpeleka kwa mlemavu wa macho wenye ile taaluma ya kugusagusa atakwambia huyu yuko mbele huyu.
Mbona katangulia? Ila Kayoko alikuwa nje pale. Hajaiona hiyo. Kwa hiyo offside ya wazi wazi.
Leo mwekezaji wa klabu ya Simba, napenda kuyarudia haya maneno. Mungu hawezi kukupa hela, atakupa hela na atakupa na akili. Vyote viwili Mungu lazima akupe. Anakupa hela, anakupa na akili. Kwa sababu akibagua kwenye hivi viwili, akikupa kimoja huwezi kuoperate. Na ndio maana Mo kapewa hela, kapewa na akili.
Kwa vyote leo
Siku ya Simba Day anatuambia focus ya Simba kubwa ni kufanya vizuri kwenye mashindano.
ya kimataifa. Lakini mwalimu kasema huu ndo msimu wa makombe. Sasa hapo tumuamini nani na tuelewe lini?
Yes, kwani kuna ligi, kuna ligi ngapi?
Ligi moja ambayo mnashiriki.
Ligi moja.
Ligi kuu.
Moja.
Au unazungumzia michuano na klabu bingwa ambayo mpo kimataifa?
Ukiachia ligi kuu, kabla klabu bingwa ligi kuu kuna CRDB hapa.
Kombe la shirikisho ya CRDB. Ngao ndo mshai.
Sasa kuna tofauti kati ya ngao na kombe.
Unataka kuniambia ngao hii leo Kisugu unasema
Ano, sijaidharau. Sijaidharau. Na mechi ya juzi ni mechi ya ufunguzi kuelekea kwenye nini?
ligi kuu. Msimu mpya.
Ligi bado. Tukutane kwenye ligi.
Kwa ina maana haukuwa mpango wenu.
Ulikuwa mpango wetu, lakini kuna baadhi ya watu wameamua kwa makusudi kwenda kutufelisha mpango wetu.
Yaani mmefelisha.
Lakini tunasema hivi, asiyekubali kushindwa si mshindani. Sisi tunakubali, na ndio maana wana Simba ni wapongezi, wamekuwa watulivu, bado wanaamini na kuwa na imani na uongozi wao, bado wanaamini tuna imani na mwalimu wetu, bado naamini tuna imani na wachezaji wetu, na tunaamini kwamba hii safari bado ndefu.
Sio wote.
Wote wana Simba
Nimesikia minong'ono kwamba Mwalimu
kwenye safari ya Mamba, Kaina na Kenge wamo.
Fadlu toka aje hii dabi ya 4.
Kaina anasema hivi, kwenye msafara wa Mamba na Kenge wamo.
Wewe unazungumzaje lakini Mwalimu Fadlu dabi?
Bonge la mwalimu kaipeleka Simba fainali ya shirikisho barani Afrika mwaka jana. Kimsingi fainali mbili tumecheza. Tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika, tumecheza fainali ya ligi ya NBC, kwa sababu fainali maana yake mechi ya mwisho unakwenda kufanyaje? Kuamua. Nielewe nilipozungumza na mimi Kaina.
Na mlikuwa mnajenga timu. Kisugu, mechi zilizopita mkawa mnasema kuna watu wanawafelisha. Haswa wachezaji ambao walikuwa wanawafelisha. Safari hii tumeona wachezaji wengi ambao walikuwepo awali wote wametoka na wachezaji wengi sana ni wapya. Kwako wewe pengine miongoni mwa nyota ambao umewatazama, ukiachana na kina Nabi Kamara ambaye mnamuimba sana pamoja na kina Rushine De Reuck beki ambaye mnasema yeye mmelamba dume. Vipi wengine uwatazama?
Kwanza mimi niseme hiyo kauli ya kwako siwezi kuikataa, lakini mimi sikuwahi kusema. Mimi wanaheshimu sana wachezaji wa Simba pindi wanapokuwa ndani ya klabu ya Simba na kuitumikia. Mimi nawaheshimu wachezaji wote ambao wanioshiriki na kufanya kazi katika vilabu vyao.
Mwanzo mkasema wapambane.
Na ndio maana nikwambie, nikupe siri bila kukuficha. Katika mshabiki wa kwanza Tanzania mwenye urafiki na wachezaji katika vilabu vyote ni mimi.
Ikoi Kisugu.
Yes.
Una baya.
Mimi leo nafika mahala naweza nikampigia simu ndugu yangu Baka, tukakaa tukazungumza tukaongea.
Ibrahim.
Yes. Mimi leo naweza kumpigia ndugu yangu Faisal Salum Feitoto, tukakaa tukazungumza. Mimi huwa nawaheshimu hawa wakiwa kwenye kazi yao, siwezi kuwazungumzia vibaya. Wako watu waliozungumza hayo uliozungumza wewe siwezi kuyakataa, lakini ninachoamini kwenye Simba, kama yalikuwepo au hayakuwepo, lakini amini kwamba Simba tuna timu wachezaji wapya wengine.
Kwa hiyo mna imani nao.
Tuna imani na wachezaji wa Simba na tunaamini watakwenda kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi.
Nyota ambao wote ambao wamesajiliwa msimu huu
na wale ambao waliokuwepo wote wachezaji 28 wa Simba mpaka 30, mimi naamini na imani nao.
Unaiona Simba ikienda kurudia makosa kuachana na wachezaji wengi zaidi licha ya kuwasajili wengi zaidi dirisha kubwa?
Simba ni klabu kubwa. Simba sio kituo cha kuja kuwalelea vipaji. Simba ni klabu ambayo inasajili wachezaji, inahitaji nini? Inahitaji kupata mafanikio. Tutaendelea kubadilisha wachezaji msimu hadi msimu mpaka kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Leo waandishi, msitarajie kuiona Simba eti inakaa na wachezaji unafikiri labda vile Kisugu anavyokaa na Manaa.
Mrs. Biko.
Maana yake kwamba klabu ya Simba ina mpango wake. Moja, mpango wa klabu kufanya vizuri kwenye mashindano. Tukiona mchezaji huyu kidogo performance yake imeshuka, tutatoa, tutaweka mwingine. Simba sio kituo cha kulelea vijana. Vilabu vyote vikubwa duniani havilelei wachezaji. Kama ingekuwa inalea leo hii, Barcelona ndio klabu ambayo inawezekana inaongoza na vituo vingi vya kulelea nini? Vijana, lakini nenda kaangalia usajili wao. Manchester United nenda kaangalia usajili wao. Kwa hiyo sisi Simba Sports, ninachokiamini kila mwaka kama malengo ya Simba hayatotimia, tutafanya usajili mpaka pale ambapo malengo ya Simba yatakwenda kutimia.
Ndani ya michuano ya klabu bingwa kwa mara nyingine mnyama anarejea. Mchezo wa kwanza dhidi ya Gaborone kutokea pale Botswana. Tayari yuko pale kama ambavyo umenijuza mwanzo kabisa, timu tayari ushapata taarifa imefika salama. Kisugu, umeniambia kwamba mnyama yeye ubaya ubwela wake haswa ni kwenye michuano ya klabu bingwa. Tuambie namna ambavyo umetazama, namna ambavyo unaona upinzani safari hii umekuwa mkubwa zaidi kwa kila timu. Unaiona dalili hiyo ya mnyama kufika mbali, hatua za mbali kama ambavyo tumezoea?
Mimi naamini tutafika mbali, lakini nikiri tunaingia kwenye mashindano makubwa. Leo unapokwenda kuzungumzia klabu bingwa barani Afrika, ndio unakwenda kuzungumzia mashindano makubwa ya vilabu kwenye bara Afrika. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Simba tunaanza Botswana na Gaborone ya Botswana. Wale Gaborone ya Botswana pale Botswana wanaitwa wekundu wa Botswana.
Na wenyewe ni red.
Yes. Kwa hiyo wekundu wa Botswana wanakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi.
Familia kutoka Tanzania.
Moja katika timu kongwe Gaborone pale Botswana ni Gaborone. Unajua ile Gaborone kuna vitu viwili pale wanachanganya. Kwanza mji mkuu wa Botswana unaitwa Gaborone. Na ile timu inaitwa Gaborone. Ile timu ndiyo inaongoza kuchukua mataji mengi katika ligi ya Botswana kuliko klabu nyingine yoyote. Mpinzani wake mkubwa Town Lordship. Na hii yote ninayozungumza si kwa sababu nawasifia Gaborone, nataka kuamsha wana Simba kujua tunakwenda kukutana na timu ya namna gani. Kuna watu wanajaribu katika mindset zao, wanaposikia katika michuano ya klabu bingwa katika hatua za awali wanajua kuna mteremko, tunakwenda kukutana moja katika timu kongwe na timu ngumu katika nchi ya Botswana. Na kutaka kujua ile mechi ugumu na namna ambavyo Gaborone wanaitaka. Gaborone wamehama mji, wametoka kwenye mji mkuu wa kwanza kwa ukubwa, wamekwenda kwenye mji wa pili kwa udogo Botswana.
Kama unakutana na mpinzani mgumu.
Ile mechi ilitakiwa icheze Gaborone pale, lakini wamehamisha, wamepeleka Francistown. Ni mji ambao ukitoka pale Gaborone kwenda kule ambako unakuchezea mechi una kilomita kama 700 na something.
Mbali huo.
Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tunakwenda kucheza mechi ambayo yenye upinzani kubwa. Tunakwenda kucheza mechi ambayo wapinzani wetu wana malengo kana kwamba sisi ambavyo tulivyokuwa na nini? Na malengo. Lakini inshallah mimi naamini kwa ubora wa kikosi cha Simba kile nilichokiona katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Inaonekana umekoshwa na timu. Wamekukosha wachezaji wako, sivyo?
Unajua nitoe hadithi moja ndogo sana.
Kuna sehemu umesema
Ndugu yangu Amani Ndimbo atanisamehe sana.
anakusikiliza.
Rafiki yangu karibu sana Amani Ndimbo. Kuna muda mwingine Mungu muumba mbingu na ardhi anaweza akamnyima Kisugu riziki au akampunguzia na familia yake, akaenda kumpa mtu ambaye sijitambua chizi anatembea barabarani bila kuvaa nguo.
Kimaanisha Maana hapo umeniacha njia panda.
Kanturia.
Mimi sitaki bwana.
Na ndio maana nikasema kuwa mvumilivu katika hili.
Mimi sitaki.
Nimesema kuna muda mwingine Mungu huyu aliumba mbingu na ardhi,
Anaigawa riziki kwa wote.
aliyeumba vinavyotembea visivyotembea, kuna muda mwingine anaweza akampunguzia riziki Kisugu, au kwa siku ile akamnyima na familia yake, akaenda kumpa chizi aliyakuwa anatembea barabarani na makopo mkononi.
Kwa maana sio kwamba Kisugu bwana, mimi sitaki bwana.
Wewe unatafuta maneno sasa.
Mambo ya misemo mimi sijasoma Kiswahili bwana.
Kwanza usiishi kinyonge, pia mbeti ipo. Nenda kaweke mzigo uishi kibali.
Ni ukweli, ila juzi mkeka wao umechana. Mmechana mikeka nyingi. Kuna video natamani nikusikilizishe, ulizungumza namna ambavyo msimu huu hamjaja kinyonge.
Pale
Ndio hivyo ambavyo unaniambia, si licha ya mwanzo mbaya, lakini Kisugu nakuona kama una imani ndani yako na Simba ile ambayo umeitazama.
Mimi na imani kubwa na Simba. Moja, na imani na Simba kwa sababu ya ubora wake. Na hakuna mtu ambaye asiyejua kwamba Simba ni klabu bora kwenye bara la Afrika. Na naamini ubora huu wa Simba ukuja kwa bahati mbaya, umetengenezwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatuwezi kuishi kinyonge. Japokuwa tuna maumivu, tumepoteza mechi ya 6 mfululizo dhidi ya mtani wetu. Ligi ya ndani ina mambo mengi. Leo ligi ya ndani Simba na miaka 4 hajafanya vizuri, na jana au juzi amekosa tournament yenyewe ngao ya nini ya jamii. Lakini Simba hii ndio inaogopwa, Simba hii ndio inaheshimiwa, Simba hii ndio ya 5 kwenye bara la Afrika. Tunapokwenda kuzungumzia Simba hii anakwenda kwa ubora kwenye bara la Afrika, huyo aliyechukua ngao ya jamii juzi anaishi wapi? Marekani au Tanzania?
Tanzania.
Anaishi Ulaya, anaishi Afrika? Kati ya hiyo klabu ambayo iko ndani ya Tanzania iliyokusanya mataji mara nyingi na Simba Sports anayetamba kwenye bara la Afrika ni nani?
Kuna maanisho kubwa huko pale pale.
Juzi kabla hiyo nilikuwa naangalia angalia clip kidogo hivi.
Za kwako au za
Napenda sana, napenda kuangalia angalia clip mitandao ya kijamii kujua maisha yanaendaje. Nikakutana na clip ambayo watani zangu wa nyuma mwiko.
Young Africa hao? Mabingwa.
Kuna mdada mmoja, sijui nimwite mdada, sijui nimwite msichana, anasema nyanyukeni. Ndugu yangu Alex Ngai naye akanyanyuka. Rafiki yangu wa karibu Engineer Hersi naye akanyanyuka. Mdogo wangu yule asiyojitambua Alishabani Kamwe naye akanyanyuka. Wakaambiwa pigeni saluti. Mimi leo ikawa inanipiga leo kuna nini? Mbona napigwa saluti hapa? Mheshimiwa anaingia. Anawaambia tuwapongeze viongozi wale waliokaa pale kwa sababu wamekwenda kuisababisha timu yetu iwe 12 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Nikacheka sana nikasema kumbe namba pia nazo zinaelekea kwenye ubora. Sasa ni yangu pale kama nimpigie simu mdogo wangu mmoja Sadiki Mabie, nimuona nikamwambia Sadiki, imekuwaje kama nyinyi mnajisifia 12 kwa ubora? Sisi watano.
Sawa bwana Kisugu. Wanasimba wengi wameumia licha ya kusema mlikuwa mnatamani muandae siku maalum ya kumwaga alikuwa kapteni wenu, mchezaji wenu ambaye amedumu kwa kipindi kirefu zaidi, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini juzi namna ambavyo ameonyesha tabasamu lake kuanzia siku ya Mwananchi alivyotambulishwa rasmi, lakini hata namna ambavyo alivyokuwa na bashasha na furaha kubwa kwenye mchezo wake mara baada ya kumfunga Simba Sports Club. Wengine wamerudi nyuma zaidi au haya ndo mabucha ambayo mnyama alikuwa anayahifadhi licha yale machozi ambayo alikuwa yanaonekana.
Mimi kwanza ni mpongeze sana Mohamed Hussein Tshabalala kwa namna ambavyo alivyoitumikia klabu yake mpya. Na naamini yule ni mfanyakazi wa Dar es Salaam Young Africans. Kinachotakiwa kikubwa kwake ni kuisapoti katika eneo la kazi yake ambapo aliyopo. Binafsi kama Kisugu, siwezi kumlaumu chochote katika kile ambacho alifanyaje, alichokifanya. Ni haki yake ya msingi kwa sababu yuko katika maeneo yake ya kazi. Leo ukimuona mtoto Mohamed Hussein Tshabalala anakwenda kununua pipi, basi jua hela amepata kutoka Dar es Salaam Young Africans. Ukimuona mtoto wa Tshabalala anakwenda shule, fee ya shule analipiwa pesa kutoka Dar es Salaam Young Africans. Hana sababu ya kuichukia na kutokuwa furaha na timu yake.
Wewe hajakupa maswali yoyote?
Haijanipa maswali.
Hajakupa maswali yoyote?
Haijanipa maswali yote. Haijanipa maswali yote.
Wana wengine wameogopa vipi bwana?
Wache itumikie kazi yake, ni jambo la kawaida. Yuko kazini, mwache baba na kazi yake.
Sawa bwana Kisugu, msimu unaonaje lakini?
Msimu utakuwa mgumu.
Makombe yatarudi?
Msimu utakuwa mgumu sana. Moja, kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, Lazima tukubali, ukiachilia Simba pia ziko timu nyingine zimesajili vizuri kwenye ligi ya NBC.
Naona Singida
Ukiachia usajili, lakini pia lazima tukubali hivi vilabu vimeleta walimu bora kabisa. Kwa hiyo mimi naamini ushindani utaenda kuwa kubwa sana.
mkubwa.
Leo hii unapokwenda kumzungumzia Singida, technical bench lake ni bora kabisa. Unapokwenda kuizungumzia Azam FC, wameleta mwalimu bora kwenye bara la Afrika, Ibenge. Unapokwenda kuzungumzia KMC, wamemleta wanamuita nani? Massimo sijui Maximos. Utaona namna ambavyo ligi yetu inakwenda kwa na ubora zaidi, inakwenda kwa ngumu, kwa sababu utaona namna ambavyo walimu hao walivyoingia na historia zao. Lakini hili ninalozungumza sio ndoto, huu unaozungumza uasilia. Ligi yetu tayari mimi na imani imeshaisha, bingwa kashapatikana, nafasi ya pili ishajulikana, ya tatu ishajulikana. Ya kwanza Simba Sports, ya pili Azam Football Club.
Hebu rudia tena.
Ya kwanza Simba Sports, ya pili Azam Football Club.
Ndio kwanza hata mchezo mmoja tu nyingine.
Ligi ya NBC.
Hata mchezo mmoja hauna.
Yes.
Lakini unasema
Haiwezekani ubora ule wa Simba Sports akose ubingwa kwenye nchi. Haiwezekani.
haujioni kikosa kombe msimu huu.
Nasema
Kutoka patupu tena.
wanakwenda kani vile.
Kisugu Kisugu.
Simba Sports nafasi ya kwanza, Azam Football Club nafasi ya pili,
Ya tatu.
ya tatu nafikiria hawa Tabora. Inasemekana sasa hivi TRA inawezekana wakachukua nafasi ya tatu hawa. Sasa ya nne na ya tano kula na Doto mtu na kaka yake watakubaliana nani wampishe mwenzake kati ya Singida na Yanga.
Bwana Kisugu, Kisugu, Kisugu.
Yaani watakubaliana mtu na mdogo wake wakae.
Una uhakika
Moja ya uhakika, kwa sababu kuna siri ninayo, dirisha dogo, kaka mtu hali mbaya, anapumulia kwa gesi, kuna wachezaji anataka kuchukua na azimu, anakuja kupumua kidogo, anachukua nafasi ya nne.
ikienda ndivyo sivyo?
Haiwezi kwenda hivyo, ndivyo sivyo.
Ikitokea
Haitokei hivyo. Hicho ndicho kibanga mimi ndio kinachoenda kuwa.
nafasi ya kwanza Mnyama, ya pili Azam FC, Tabora United, ya nne
Azam. Ya tatu Tabora. Ya nne wanajua wenyewe watakubaliana.
Bwana Kisugu. Haya bwana.
Asante sana, nashukuru.
Japo wanasema wenzenu walikuwa busy na mazoezi, nyinyi mko busy na kuskani.
Watu si wameona? Ngoja nikwambie hili niseme na nitaendelea kulisema. Ubora uliokuwa Simba, na ndio maana wenzetu wanajaribu kila kukicha kuweka nguvu kwa pamoja, kuunda timu inaitwa Task Force ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo kwa namna moja au nyingine. Leo hii nizungumze tu kweli, sizungumzi kwa nia mbaya, nazungumza kwa nia nzuri. Nenda kaangalie mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans waliokuwa kwenye serikali hii kwa namna walivyojitoa kwenda kuisupport timu yao. Nisikilize.
Haya bwana Kisugu.
No. Usizime maiki. Hakuna baya hapa. Na nendeni mkaipeleke. Kwanza mimi nawapongeza kwa sababu mapenzi ya kweli huwa hayawezi yajifiche.
Nishajua mbingu.
Nimesema na nitaendelea kusema, mimi mshabiki mkubwa wa mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila.
Kisugu.
Shabiki mkubwa sana wa kwake. Haiwezi kukaa siku moja bila kupita kwenye peji yake kuangalia mkuu wa mkoa nini amezungumza. Jana nimekutana na posti katika akaunti yake ya Instagram ya Robert Chalamila. Ameposti wachezaji wawili, nafikiri kwa Pacome na mchezaji mwingine wa Simba. Akaweka kijimbo cha kuisifia timu yake Dar es Salaam Young Africans. Mbele akaandika maneno chini, nilitamani sana kuvumilia na kuweka siri, lakini leo nimeamua niseme bayana, mimi ni mwananchi, anasema. Sasa leo kama anatoka Robert Chalamila anajizungumza na itangaza timu yake, kwani Simba tuna viongozi ambao wako serikalini nao watoke waseme?
Muumia. Kwani kuna ubaya alichokifanya?
Hamna, nampongeza. Na ndio maana ninawakumbusha na kuwastua viongozi wa Simba ambao wana madaraka na mamlaka, wako ndani ya serikali, nao watoke waje kupambana na kina Chalamila, hawasiatu hawezi.
Itasaidia kuchukua ubingwa hiyo?
Yes. Kwani mpira sinachezwa katika pichi dakika 90 tu.
Itasaidia?
Siku tatu maandalizi ya ndani na nje, wape na maandalizi makubwa.
Kwa hiyo itasaidia kuchukua makombe?
Inaweza ikasaidia. Wao wakipita kulia na nyinyi mnapita kushoto.
Wao wakipanda juu nyinyi mnapita chini.
Kwa hiyo maana Yanga nguvu yao kubwa.
Wewe uone ile?
Inawauma ile.
Unaona nguvu?
Wakijitangaza ubingwa wao.
Sisi Simba tuna bahati mbaya sana. Hawa viongozi wenye madaraka na mamlaka hawa waniopenda Simba waliokuwa madarakani wanasubiri Simba iharibu waende kumsema Mo. Wakamseme Murtaza. Tokeni sasa hivi hadharani, ndio muda wa kupambana huu. Nyinyi mna nafasi zenu, mnaogopa nini? Kwani dhambi?
Inatosha bwana.
Ah, Wewe acha mimi niseme.
Inatosha bwana.
Inauma.
Pole.
Sisi Simba Sports tunachokiamini, slogan ya nguvu moja itakiwi kumwacha mtu nyuma.
Sasa wameingiaje viongozi? Inatosha bwana Kisugu. Vipi? Bwana huyo ndo Mikoi Kisugu. Anazungumza ya kwake, lakini mimi nilichoondoka nacho hapa nakwambia tayari yeye msimu ameshaumaliza. Nafasi ya kwanza bingwa tushampata ni Simba Sports Club, namna ambavyo ameitazama timu yake, namna ambavyo ametazama mwenendo na namna mwanzo wao ulivyoanza. Lakini nafasi ya pili ni Azam FC kwa yeye namna ambavyo ametaja. Nafasi ya tatu Tabora United, ya nne atajichagua kama ni Young Africa ama Singida Black Stars. Hii ni PMTV, tunaendelea kuzungumza michezo. Mimi naitwa Kaina, lakini tupo na PMBet. Endelea sasa kubashiri kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya lele. Shukrani sana, tuendelee kusalia hapa.